Hii inabamba sasa, hii inabamba. Kama kuna surprise Obinna ashaipiga huu msichana kubwa. I think this one is the biggest surprise, amazing one. Let's see. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here, like this video, turn on the notification bell so that anytime we post, YouTube will notify you. If you are a returning subscriber, thank you so much for the support. And if you are a new subscriber, welcome and feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Guys, nawapenda sana. Yeah guys, nawapenda sana, tuendelee kuwatch, tusiskip ads. Yeah, mni support tu, msiskip ads tafadhali. So welcome back to this interesting video. Of course, this one is interesting. So guys, I think ni surprise fiti sana. So guys, tunajua that yeah guys, tunajua that na msiwache hii video hapa katika ndio uelewe kujua what I'm talking about, eh? Karatasi. Anyways, so guys, mnakumbuka last year venye ma weekly show ilipoziwa and all that, so a lot of people walikuwa na their own opinions, then they had different opinions, kila mtu na zake. Oh, madharau, oh, kutumiwa, oh this, oh that. Hiyo ikafika mwisho, mkajua the reason as to why the weekly show was paused. Of course, ni ile upendo Obinna had for this girl, because aliona akiteseka na trolls, that's why aka decide, no, my girl, she will not suffer anymore. I gotta terminate the weekly show. Na akafanya hivyo, trolls zikapungua pungua, but watu walikuwa wameongea vibaya sana, mambo mingi sana sana sana. So yeah, so guys, tunajua that bado watu na negativity haziishangi. Like tunakumbuka hata time ya Kamba Fest mlikuwa mnasikia, oh, watu wakiuliza Obinna, where's Dem wa Facebook? And guys, mnajua that hao ni watu wakubwa. That is what Obinna said. Akasema they are adults and kila mtu ako na mambo zake za kufanya, kila mtu ako na life yake, and so si ati ni kila kitu kukikuwa na event somewhere ati lazima waende pamoja. No, does not work like that. So it's like Obinna ameamua sasa kusilence this, yani hawa tu haters wamekuwa tu huku tu kwa comment section wakiongea venye wanataka, oh, this or that, mambo mingi tu. And guys, you remember kuna ile time, you see hii time sasa weekly show vile ilisimamishwa, and Obinna alikuwa anauliza mambo mingi. Obinna said that right now ile place huu msichana amefika, that is Dem wa Facebook. Right now she can stand, she can stand for herself, anaweza jisimamia. Place tu amefika ni mtu anaweza jisimamia. Right now kuna community, kuna fan base, watu wanampenda, and kukakuwa na lot of yani kulikuwa tu na lot of chaos. Wengine wanasema that sasa Dem wa Facebook ataisha, sasa Obinna amepata numbers, kitu yake hapa alikuwa anataka tu ni numbers, Dem wa Facebook amemtajirisha and now ameamua kumwacha. Wengine wanasema hey, huyu msichana ndo alileta madharau, sasa atarudi kwao Kayole. Yani mambo ilikuwa mengi sana sana. And during that time pia, hiyo time ya mambo na weekly show, Obinna aliweza kuweka zile videos walikuwa wanafanya na Dem wa Facebook za weekly show private. We hapo ndo kuliwaka moto. Yo, kuliwaka moto kwa sasa watu walikuwa wanasema, oh, hiyo ni madharau Obinna, huwezi fanya hivyo huyu msichana. Mmekuwa mkifanya kazi pamoja, mbona ufiche videos zake, mbona hutaki tuzione? Mpaka watu wengine wakasema that kama ni hivyo sasa watakuwa wanawatch videos za nani? Za Obinna. Yani kila kitu tu ilikuwa tu, yani everything was like yo, hivi tu. But finally guess what? Obinna ameamua kusurprise Dem wa Facebook. Amesema yo, hata wewe umeteseka, let me do this for you. Najua haters saa hii wanalia tu, wanapanguza panguza tu machozi saa hii. Because guys, ukienda pale kwa Zabe Show, you try to check up Just go there, try to check out the videos hizo za weekly show. Zimerudi zote. Like kulikuwanga na videos kama za cooking for baby, Obinna akivisit baby pale nyumbani and wana nini vlog ya nini ya cooking pamoja. Zingine ilikuwa swimming date, dinner date, lunch date, birthday surprise. That is Dem wa Facebook ndio surprise Obinna. And ni mingi sana. So zimerudi and I think that is the best, best surprise. That is the best surprise. And also team baby wamefurahia sana by the way kuziona. At least wale watu walikuwa na ile hamu. You see kuna watu wako Gulf and ile time Obinna aliweka hizo videos kwa private mode, watu wengi kama wa Gulf yani tu wali feel vibaya cause walikuwa wanasema, you see, ukiwa huko mnafanya kazi and you feel like you are exhausted, yani tu you are tired and you feel like you want to refresh your mind. You just go pale kwa weekly show, watch Obinna and Dem wa Facebook and then unarudi sawa. But you see now Obinna ameziweka private, but finally it's a celebration for them. Sasa wamefurahia sana sana sana. So guys, najua hamwezi amini but nyinyi mnatakanga evidence. Kimbieni right now Zabe Show, teremka chini utaona hizo videos hazikuanga hapo before, kwa zilikuwa kumebakisha like 3 videos, akaongezea twingine tudogo tudogo, but right now ukitry kuangalia zimerudi almost zote and we are happy at least. Na ni juzi tu Dem wa Facebook launched his new studios and we are happy at least. Pia hiyo ni surprise ingine Obinna ya kumwambia, oh, keep going my girl, keep winning. Na remember hata Dem wa Facebook mwenyewe si mlisikia kwa Umbea vile aliambia Obinna, kama huja watch Umbea, go watch Umbea. Aliambia Obinna, keep shining my big brother. And that statement ni mzito, si kitu tu hivi hivi, iko na a lot of weight, imebeba mambo mingi sana ndani yake. Na wewe mko hapa tu mkisema, oh, Obinna this, Obinna that, Dem wa Facebook this, Dem wa Facebook that. Ah, watu kitambo muelewe, you will suffer, mtasuffer. Because washaelewa vile watu online work, so wanajua kuwabembeleza, kuwadekeza, kuwapeleka hivi na hivi na hivi. But anyways guys, that is our happiness, that is our joy. We are happy. At least Obinna Dem wa Facebook videos are back and we are happy. Pia team Obinna wamefurahia sana sana. So guys, kama umeconfirm niandike hapo chini confirmed, ziko zimerudishwa. And if you haven't subscribed, please make sure you subscribe, like, share, comment, turn on the notification bell so that anytime we get to post a video, YouTube will notify you. And guys, don't skip ads. Tafadhali, ukipatana na ads kwa videos zangu msiskip, just watch iishe tu, then uendelee na video. That is, utakuwa umenisupport pali pakubwa sana, si ndio? Bye bye, tupatane.